Karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Philip Omondi. Itakuwa ni afueni kwa walimu wa sekondari msingi baada ya Wizara ya Elimu kuelezea kwamba imetenga fedha kwenye bajeti ijayo kwa ajili ya kuwapa ajira ya kudumu wanavyotaka. Katibu katika Wizara ya Elimu Dr. Belio Kipsang aliyesema haya hapa Nairobi kwenye uzinduzi wa sensa ya taarifa taasisi za elimu nchini ambayo inatarajiwa kuchukua muda wa takriban siku 50. Haya yanajiri huku walimu hao wakiendelea na msururu wa maandamano yao katika maeneo tofauti tofauti humu nchini.
Walimu wa sekondari msingi kaunti ya Kericho waliendelea na maandamano yao ya kushinikiza mwajiri wao TSC kuwapa ajira za kudumu. Mary Rotich, katibu wa KUPPET tawi la Kericho, ameitaka tume ya TSC kukoma kuwapa vitisho, badala yake kushughulikia matakwa yao.
We want to ask TSC to stop intimidating teachers. Yes. Those letters that are flying is a good show that our employer is a bully. Can you stop bullying teachers?
Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, walimu hawa wameendelea na misururu yao ya maandamano huku wakishinikiza Wizara ya Elimu pamoja na TSC na serikali kuu kuangazia madhila yao na kuwapa ajira ya kudumu.
This internship was declared illegal by Justice Byram Ongaya, the ELRC court justice, on 17th April 2024. So these teachers are here in solidarity, pleading to the government for them to be confirmed on permanent and pensionable terms because they are participating in an illegality and yet they are patriot citizens who do not want to break the law. So we want to reverse the same to TSC by asking them to confirm and compensate these teachers.
Kwingineko eneo la Mwingi, walimu hawa wameapa kutorejea shuleni hadi pale serikali itakaposhughulikia matakwa yao.
We want a true circular ambayo inasema walimu wote wataajiriwa permanent and pensionable. Na pia kama ni kazi yao yapewe. Hii kuandika magazeti ya kwamba wale watapata kazi 26,000. We want total confirmation.
Hata hivyo, katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang amesisitiza kuwa hela zimetengwa kwa bajeti ijayo kwa ajili ya kuwapa walimu hawa ajira za kudumu.
We are assuring our young ones, the intern teachers, if they check in our budget for the next financial year, we have provided for their confirmation, because from day one we say that we shall be undertaking a 2-year internship program which will automatically take you to PNP.
Alisema hayo hapa Nairobi kwenye uzinduzi wa zoezi la sensa ya taasisi za elimu nchini, shughuli itakayochukua muda wa takribani siku 50. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.